Mpendwa mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, ni kualike tena katika somo la leo au tafakari ya leo. Na siku ya leo nina mada hapa ambayo nimeipa jina ujumbe kwa Pastor Hananja. Mchungaji Hananja, kuna mambo fulani ambayo nimefikia hatua inalazimu nitengeneze somo kwa ajili yako. Mchungaji Hananja, ukipata ujumbe huu si kwa jambo baya na si tu kwa sababu sina hata namba yako, lakini naamini ningekutafuta kama ningekuwa na namba yako ya simu. Na kwa sababu sina namba yako ya simu na ninalazimika nifanye hivi kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya wengine wote ambao wanakusikiliza. Na wewe ndugu ambaye unamfuatilia Pastor Hananja, ni mchungaji na ni mchungaji wa makanisa ya Jumapili. Kwa hiyo ninaamini kwamba ujumbe huu utamfikia Pastor Hananja, sio kwa baya, kwa jambo baya, ila pokea ujumbe huu. Na kabla sijaanza kuingia kwenye mada halisi, ni kuombe tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru e Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya masaa haya tena ambapo ninatuma ujumbe huu wa maneno kwa mchungaji Hananja na mkabidhi mikononi mwako pia. Naomba kwa Roho wako Mtakatifu umsaidie aweze kuelewana na ujumbe huu, lakini pia niongoze kwa Roho wako Mtakatifu kuweza kuwasilisha ujumbe huu kwake. Naomba hekima kutoka kwako, niongoze kabisa, kwa jina la Yesu Bwana wangu nimeomba, amina. Wewe ambaye unafuatilia, naomba niseme maneno ya machache kwamba mchungaji Hananja inafikia hatua mpaka ninaweza kuweka klipu namna hii, niko na jambo la kusema, kwa sababu yeye pia ni mchungaji na anachunga kondoo wa Mungu. Sasa hofu yangu ni kwamba nisipotuma huu ujumbe huenda kondoo wa Mungu akapotea. Na kabla sijaenda sana, naomba usikilize hayo maneno hapo ambayo mchungaji mwenyewe ameyasema.
Wa Sabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Mungu hapumziki. Hizi ni lugha za Kiswahili tu, tafsiri za Kiswahili. Sabato tafsiri yake sio kupumzika. Sabato tafsiri yake neno Sabath, tafsiri yake acha kufanya jambo fulani. Akili yetu kumweleza Mungu vizuri ngumu sana. Nani mwenye akili ya kumweleza Mungu vizuri? Mungu ni fumbo la imani. Sabato kwa Mwafrika hawezi, haiwezi Sabato. Ile Sabato kabisa haipo. Haipo. Umbali wa kurusha jiwe litakapoangukia ndio mwisho wako wa kutoka. Huruhusiwi kuwasha gari, huruhusiwi kuwasha moto wowote. Nikwambie kibibilia watu watapinga, lakini ndio Biblia ilivyo, moto hautawaka. Gari ukiwasha sio moto. Kwa mimi nikwambia haya mambo ya Jumapili, Jumamosi, nini, haya ni makusanyiko ya kutiana moyo. Ibada kwa mwanadamu ni wakati wote. Kweli imeandikwa Jumamosi tusali. Sikatai wanaosali Jumamosi, wameng'ang'ania Jumamosi.
Ile amri ya nne maana.
Lakini sisi kwa mtazamo sasa wa leo, kwa mtazamo baada ya kufufuka Yesu,
Wakristo tumeona kuna siku za kuabudu wengi wanazofanya ni Jumamosi, Jumapili, alafu kuna wenzetu hao Waislamu wao wanafanya Ijumaa siku yao ya kuabudu. Na kuna amri, ile amri ya nne inayosema shika kitakatifu siku ya Bwana, siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, hiyo ni sabato ya Bwana Mungu wako. Nilitaka nijue kidogo mtazamo juu ya hili, labda kwa sababu amri hizo zilishatolewa, zilifanyika, na kuna watu mpaka leo kuna watu wanafuata hiyo amri na kuna watu ambao hawaifuati hiyo amri.
Sasa kuna, unajua dini hizi tumeletewa na watu hizi.
Kuna Ukristo, kuna Judaism ya Musa, ya Torati, kuna Uislamu walioleta. Sasa kila mtu aelekee kule ambako anataka. Akiwa Muislamu asali Ijumaa wala hamna shida. Ndivyo ilivyoletwa. Wala tusiwalaumu. Ukiwa Mkristo, ile siku ya Bwana tunaita Jumapili sisi. Ndio siku ambayo Yesu amefufuka, tunaona ni siku ya ushindi. Ngoja tusali kushangilia ushindi. Siku niliyoumbwa, hata kama siku ya saba nimeambiwa nipumzike, lakini siku niliyoumbwa halafu nimetenda dhambi, nimehukumiwa kwenda jehanamu. Akaja mtu akanitoa jehanamu. Siku bora kwangu ipi? Siku niliyotoka jehanamu. Nimezaliwa, tarehe yangu ya kuzaliwa ipo sawa, nimehukumiwa jela, kufungwa maisha au kunyongwa. Akaja mtu akanitoa. Nitaikumbuka siku ya kuzaliwa, nitakumbuka siku niliyotolewa jela. Yes, ndio maana sasa Wakristo wanashangilia siku waliotoka jela Jumapili wa Kristo. Wale ambao Judaism wasali tu Jumamosi, wala hakuna lawama. Tusilaumiane kwa siku. Sasa wale wa Kristo wanashangilia siku waliotoka jehanamu, Yesu ameshinda mauti kwa imani yao. Kila mtu na imani yake ujue, na mtazamo wake. Wewe huwezi kufundisha vitabu vyote ukawa wewe. Yani Korani ufundishe wewe ndio unajua, Torati ndio unajua wewe, Musa, Judaism, Ukristo ndio unaujua wewe, itakuwa kazi nyingine. Kila mtu aamini kule anakotaka yeye, kufuatana na watu waliotuletea dini. Walioleta wakasema hii Jumapili siku ya ushindi. Na Mungu aangalie siku ili wenye moyo safi. Siku zote ni siku za Mungu. Unaona, wakati mwingine hata tunasema Juma siku kwa Wayahudi kwetu haziko sawa. Kwa Wayahudi siku asubuhi mpaka jioni ni siku. Ukihesabu kama siku sita sio sahihi, kwa Wayahudi siku tatu. Ukifuata ile Biblia ilivyo, zile siku za Wayahudi zile. Kwa mfano hapa sisi sasa hizi jioni Marekani wanaamka. Nikifa huku leo Jumanne, Marekani nitakufa Jumatano. Sasa mtaanza kugombana, hajafa Jumatano. Marekani ilikuwa Jumatano. Unaona, hizi siku zisitusumbue, hata miezi isitusumbue. Miezi imekuja baadaye. Wayahudi walikuwa na miezi yao, mwezi wa Abibu, Kivu, unaona, Nisani ndio miezi yao. Ukisoma ile kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 16, anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula kwa muda wa siku saba mwezi wa Abibu. Ndio mwezi wa 4, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, sio mwezi Aprili. Aprili ilikuja baadaye ujue. Kwa tukianza kushindana huko watasema Abibu, sio unasema Aprili. Tuanza kushindana siku. Siku zote ni za Mungu. Na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Kwa Sabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo. Ndivyo Biblia imeandika Judaism. Wakristo kama wanasema Jumapili ndio siku yetu ya ushindi, Sunday kama siku ya jua nini, wameibadilisha. Vitu vingi vya Mungu vimebadilishwa. Kwa hiyo hiyo nayo sawa, wasali hiyo. Hawa Ijumaa wasali Ijumaa. Kama wamekosea, yule mwenye siku zake ndo atawauliza mbinguni. Sio wewe, sio sekretari wa Mungu.
Okay. Nimekuwa nikiongea na wachungaji tofauti tofauti hawa Jumapili, nimekuwa nikiongea na wale wa Jumamosi. Wa Jumamosi wanachodai kikubwa kilichofanya hii siku ibadilishwe ni Mfalme Konstantino yule wa utawala wa Roma, na ndio maana dunia nzima kuna hiyo command kwamba Jumapili, hata kama watu labda nchi yao sio siku ya kusali Jumapili, ila wanafunga zile ofisi labda za kiserikali kwa sababu ya command ile ya Roma miaka hiyo, wanasema miaka ya Konstantino.
Lakini mtazamo wake umetokana na nini? Mtazamo unatokana na ushindi. Hata kama yeye ametoa amri, kwa sababu hata Kaisari Augusto alitoa amri ya kuandika watu sensa. Utawala wa kidunia wakati mwingine una nafasi kwenye utawala wa Mungu. Utawala wa Ajemi ulikuja, wa Foinike ulikuja, Babeli ulikuja, Yesu hajazaliwa. Alizaliwa wakati wa mfalme ni Kaisari Augusto. Kulikuwa na nafasi ya yeye kusema neno. Wakasema kwa nini Kaisari Augusto atajwe na mtawala wa kidunia? Nchi ilikuwa na dunia ilikuwa na amani, ilikuwa na lugha moja. Kipindi hicho kizuri cha Yesu kuzaliwa, kipindi cha wokovu hicho kizuri. Kwa hiyo yeye hata kama ametoa amri anaitazama kwa ajili ya nini? Yeye aseme yeye asiseme yeye, lakini sisi tunaitazama Jumapili katika ushindi. Yesu ametoka kaburini, ameshinda mauti. Unashangilia ushindi. Kifo pale msalabani ni ushindi usio na shangwe. Kufufuka ushindi na shangwe. Kwa hiyo hivyo vitu vingine hivyo sio nani kasema Konstantino nani, Hata kama amesema kwa kukosea, lakini tunaitazama kwa picha hiyo sasa kiimani kwamba ni siku ya ushindi. Siku ya saba, si ya sita tumeumbwa, lakini tulihukumiwa jehanamu. Anguko lilitokea bustani Eden. Alihitajika Adamu mwingine, Adamu mwingine amekuja Yesu.
Huyu Adamu mwingine anatangaza ushindi. Kwa nini tusimshangilie anatoka kaburini? Adamu wa kwanza amekufa bustani Edeni. Aliyeumbwa wakati wa Sabato amekufa, aliambiwa apumzike. Hajafufuka. Kuna Adamu mpya amefufuka. Tunamshangilia Adamu mpya siku aliyofufuka. Sisi tunashangilia ushindi. Hatushangilii jambo lingine lolote Jumapili. Ibada ni wakati wote, ila Jumapili ni siku ya ushindi. Mwanadamu hasali siku moja tu ya Jumamosi na Jumapili. Ikiwa ndio ibada yake, hayo sio maisha ya ibada. Ibada ni wakati wote. Tunakutanika Jumapili si kwa ajili ya ibada mara nyingi. Tunakutanika Jumapili kwa ajili ya kutiana moyo, kushuhudia kwamba twende, mwandishi usikate tamaa. Pale ni mahali pa kuhimizana. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Mstari wa 28 anasema msiache kuangaliana kazi nzuri. Mstari wa 25 sasa anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyepesi. Tafsiri nzuri inasema bali mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Kanisani ule muda mfupi sio wa kusali. Kusali ni maisha yote. Maisha yote mwanadamu ni ibada. Tunakutana kanisani Jumapili kutiana moyo, kuhimizana, usikate tamaa. Ndio maana kuna matangazo humo humo, humo humo kuna shuhuda za kutiana moyo, usikate tamaa, songa mbele, Mungu yupo, tunakutana pamoja. Ibada si lazima mkutane pamoja. Mbona Yesu alikuwa anasali mlimani peke yake? Kwani alikuwa anakutana kanisa gani Yesu? Aliingia manyumba ya masinagogi ya Wayahudi, lakini alikuwa anakwenda kusali zaidi mlimani peke yake. Kwa hiyo masinagogi alienda kufundisha zaidi, sio kusali, kufundisha. Kwa hiyo mimi nikwambia haya mambo ya Jumapili, Jumamosi, nini, haya ni makusanyiko ya kutiana moyo. Ibada kwa mwanadamu ni wakati wote. Kweli imeandikwa Jumamosi tusali. Sikatai wanaosali Jumamosi, wameng'ang'ania Jumamosi.
Ile amri ya nne maana.
Lakini sisi kwa mtazamo sasa wa leo, kwa mtazamo baada ya kufufuka Yesu, makanisani bado tunakusanyika kushangilia shangwe ya ufufuo kama birthday ya ufufuo. Sasa unamkatazaje mtu anayefanya kwenda kufanya shangwe Yesu wake amefufuka, mshindi wake wa mauti amefufuka, anaikumbuka hiyo siku unamkataza? Yaani kama mimi hapa nikikumbuka birthday yangu unanikataza. Birthday ya Tanzania tarehe 1 mwezi wa kwanza 1961 unakataza. Sasa hii tena ni nyingine. Wewe endelea huko na habari yako. Mimi nakumbuka huku shangwe.
Wanasema sawa, tunakumbuka shangwe na tunaweza tukasali kila siku, lakini amri ya Mungu ya nne kwa nini ionekane kama inatengwa?
Kwani sasa Jumamosi nani asali? Mpaka mkusanyike pamoja ndio kusali? Yaani mpaka nimjue ninasali.
Tunachotaka usifanye kazi zingine.
Unisikie wewe. Sabato kwa Mwafrika haiwezi. Kwa Wayahudi mpaka ulishwe jiwe, mwisho wa jiwe ndio mwisho wa kutoka. Sasa unaenda mjini Sabato. Na Sabato tafsiri yake sio kuacha nini, sio kupumzika. Mungu akipumzika sio Mungu. Tafsiri ya Kiswahili inasema Mungu alipumzika. Mungu anapumzika? Alichoka, alienda kupumzika wapi? Hoteli gani? Kwa ndio mambo ya hovyo kabisa ujue. Biblia inasemaje? Zaburi ya 121. Hasinzii wala halali usingizi. Anapumzikaje mtu huyu? Yaani akimaliza kuumba anapumzika. Kuwalinda watu sio kazi. Yaani ulinzi sio kazi. Ila ukimaliza kuumba tu unapumzika. Kwani ukimaliza kuzaa ile kulinda mtoto sio kazi? Yaani baba mama ndio akapumzika. Mama akapumzika ndio anaingia kazini zaidi. Yaani akimaliza kuzaa pale anapoendelea kutunza mtoto na ameingia kazini zaidi. Mungu hapumziki. Hizi ni lugha za Kiswahili tu. Tafsiri za Kiswahili. Sabato tafsiri yake sio kupumzika. Sabato tafsiri yake neno Sabath, tafsiri yake acha kufanya jambo fulani. Acha. Ameacha kazi ya uumbaji, lakini ya ulinzi na kuangalia wanadamu inaendelea. Mungu bado aliendelea kufanya kazi. Mungu hapumziki. Usimtengeneze Mungu kama mgambo, anaenda likizo kama mwanadamu. Huyo sio Mungu. Hizi tafsiri zetu za Kiswahili Swahili hizi tunaenda nazo hivyo hivyo, tunadanganya watu. Mungu hapumziki. Hakuna mahali Mungu alipumzika. Na watu wanaandika Mungu akastarehe. Mungu anastarehe. Hii ndio kufuru kabisa. Mungu anastarehe wapi sasa? Starehe maana yake unakwenda mahali yani mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo bwana, mimi wakati mwingine nachoona kila mtu aendelee huko anakokwenda. Kama Mungu atawahukumu watu jehanamu kwa siku tu, sio kwa dhambi. Mbinguni watauliza dhambi kwa siku, basi waende wakahukumiwe.
Na hiyo ya kusema unarusha jiwe hiyo inamaanisha nini? Kwamba
Mbali utakapoanguka jiwe ndio mwisho wako wa kutoka. Na
kama naenda kanisani labda naenda mjini kilomita 10.
uruhusiwi kwenda mbali huko, na uruhusiwi kuwasha moto. Ukiwasha gari ni moto. Kwa Wayahudi moto hautakiwi kuwashwa. Huku watu wanawasha magari. Magari ni moto. Moto unawaka ule. Mnapika Ijumaa.
Sabato kwa Mwafrika hawezi, haiwezi Sabato. Ile Sabato kabisa haipo. Haipo. Umbali wa kurusha jiwe litakapoangukia ndio mwisho wako wa kutoka. Huruhusiwi kuwasha gari, huruhusiwi kuwasha moto wowote. Nikwambie kibiblia watu watapinga, lakini ndio Biblia ilivyo. Moto hautawaka. Gari ukiwasha sio moto. Moto umewaka tayari. Watu wanavyokwenda mbali kwenda kusali, makanisa hayapo karibu. Masinagogi yalikuwa karibu Wayahudi. Wewe hapa unasonga mbele hapa mpaka Kariakoo. Ndio umbali wa jiwe. Una nguvu ya kurusha jiwe mpaka Kariakoo? Sasa hawa watu ambao hawakwenda shule na hawafuatilii ndio wana maamuma hawa. Nyumbu wao wanakwenda ovyo tu. Mimi si walaumu wanaosali Jumamosi kabisa, si walaumu wanaosali Jumapili, lakini kusali hata Jumamosi watu wengi tunasali, sio lazima we utuone. Yaani tuje kutangazia sasa Jumamosi tunasali mheshimiwa. Sasa wewe mratibu wa Mungu, wewe katibu wake Mungu, sekretari wake Mungu. Jumamosi pia tunasali. Siku hizi kuna jumuiya ya Jumamosi. Waluteri wana jumuiya ya Jumamosi, wameitengeneza Jumamosi kwa ibada pia. Sasa dhambi yao iko wapi? Yaani ibada mpaka unayotaka wewe ile. Jumamosi siku hizi kuna jumuiya ujue. Sasa jumuiya nao unailaumu, sio Jumamosi hiyo. Wengi hata Wakatoliki wana jumuiya ya Jumamosi. Sasa unawalaumu vipi sasa? Bado wameiacha. Wewe ibada unayotaka waingie kwenye kanisa lako au mpaka wajenge jengo? Mimi hapa kila Jumamosi tunasali. Wewe kunilaumu mimi, kila Jumamosi tunasali. Siku ya Bwana hiyo pia. Jumapili unaenda siku ya shangwe ya ushindi. Jumamosi jumuiya, siku ya Bwana kama Biblia inavyosema. Jumapili siku ya shangwe kama Biblia inavyosema. Kote hatuna kosa.
Katika mazungumzo hayo Pastor Hananja nimegundua mambo kadhaa. Kwanza, jambo la kwanza, alienda akaulizwa na watu. Alipoulizwa na watu, siwajui hawa ndugu ni wa wapi, lakini walipomuuliza swali, wakamuuliza habari ya utunzaji wa Sabato siku ya saba ya juma, na akajibu mambo mengi sana. Jambo la kwanza, majibu yake ndio yana changamoto, na kwa sababu majibu yana changamoto na ako na kundi kule nyuma la watu ambao wanamfuata, na wewe kama uko nyuma yake ukifundishwa na yeye, nisikilize, sina ujumbe mbaya kwako. Mimi sio mjumbe wa hatari, hapana. Mimi ni mjumbe wa amani. Nisikilize vizuri. Kwanza mchungaji Hananja akasema kila mmoja aendelee tu anavyoamini au anavyopokea. Kwanza hii sentensi, yani mtu akisali Ijumaa, akisali Jumamosi, akisali Jumapili, yani mchungaji Hananja anasema aendelee kabisa, yuko sahihi. Kwanza Pastor Hananja, nikianza na hiyo jambo hapo, umesema uongo. Na cha ajabu ni kwamba umesema maneno tu bila maandiko. Andiko ambalo nimeliona umetoa Waebrania 10. Hiyo Waebrania 10 nitafika huko, lakini ngoja kwanza nianze haya maneno. Kwa nini? Kwa nini niseme kwamba umesema uongo? Mungu hawezi kuruhusu. Mungu ni mmoja. Hawezi kuwa na waabuduji wengine wanaabudu Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili, wakati Mungu ni mmoja. Na kwanza mchungaji Hananja, nikuulize swali. Mungu ambaye anaitwa Yahwe Elohim, uliwahi kusikia anaabudiwa Ijumaa? Maana huyo haabudiwi kwanza Ijumaa. Na swali jingine, uliwahi kuona ameabudiwa Jumapili kwenye Biblia yako unaposoma? Maana Mungu ni mmoja na ni wa kweli. Mimi hapa ninapozungumza ninaamini kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu mmoja. Lakini Mungu huyo haabudiwi kwenye kila madhehebu yaliyopo leo. Mfano ukienda Ijumaa, mimi siamini kama wanaabudu Mungu naye amini mimi. Wao wana Mungu wao, hana mtoto. Wewe unasema aendelee tu. Sasa huyu hao wanaabudu nini? Mchungaji Hananja. Lakini pia kwanza tusome kitabu cha kitabu ni cha Mithali, Mithali 27 Fungu la 17, Biblia Takatifu inasema hivi: chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwamba kuna chuma kimoja kinanoa chuma kingine, na ndivyo mtu anavyonoa uso wa rafiki yake. Najua wewe ni mchungaji, lakini pia mimi ni mchungaji kama ulivyo wewe, na chuma huwa kinanoa chuma kingine. Sasa naomba unifuatilie kwa sababu nina ruhusa ya Biblia kunoa chuma cha mtu mwingine pale ambapo haelewi, lakini pia unaweza pia ukaninoa pale ambapo sielewi. Kwa hiyo hapa ni yule ambaye anaelewa kitu na wanasaidizana kwa ajili ya kuandaliwa kuingia mbinguni. Kwa nini? Twende sasa. Hapo umesema kila mmoja anaweza kuabudu tu popote anapotaka. Hicho kitu sio kweli. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Fungu lile la 30 la fungu la 40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa nini mambo yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu? Ni kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Kwa hiyo Mungu ni wa utaratibu, ndio maana mambo yake anataka yatendeke kwa utaratibu. Kwa hiyo hawezi kuweka utaratibu mwingine aende Ijumaa kwa kujiamlia, mwingine aende Jumamosi kwa kujiamlia, mwingine aende Jumapili kwa kujiamlia. Hicho kitu sio kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja, tumuulize kwanza yeye, kwa sababu ni mmoja, aliagiza wapi tuabudu lini? Kwa sababu hawezi kuwa mmoja anaabudiwa kila mmoja na utaratibu wake. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 ni andiko ambalo tumesoma sana, naomba turudi pale. 28 anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwanza nataka niishie hapo. Siku ya Sabato, yani siku ya saba ya juma, ni Sabato ya Mungu wako. Pastor Hananja na watu wengine wote unayenisikiliza na mimi pia. Mungu ametupa, ametoa ni yake, ametupa sisi. Na kwenye Marko 2:27 anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo Mungu ana Sabato yake, sio ya Wayahudi, sio ya Waisraeli, sio ya Waebrania, ni ya Bwana Mungu wako, ni ya Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu ana Sabato yake, na hiyo Sabato amewapa wanadamu, ameifanya kwa ajili ya wanadamu, lakini wanadamu hajawafanya kwa ajili ya Sabato. Kwa nini? Mwanadamu amefanyiwa Sabato ili atumie Sabato kumwabudu Mungu, sio atumie Sabato kuabudu Sabato. Aa. Ni siku ambayo Mungu anataka watu wote waache kazi, wastarehe, wamwabudu Mungu. Hiyo kwanza inabidi uielewe. Na nini? Ni ishara ya uumbaji, kwa maana amesema katika hichi kitabu cha Kutoka 20 hii, tukiendelea pale aya 9 tusome, anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana hapa, kwa nini tutunze Sabato? Kwa nini utunze Sabato? Mungu anajibu anasema, kwa maana, maana ni sababu. Anasema kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwanza kuna mambo mawili katika siku ya Sabato. Bwana aliibarikia, Mungu aliitakasa. Bwana Mungu alibarikia, Bwana Mungu aliitakasa. Siku ya Sabato ina mambo mawili: ilibarikiwa, na ilitakaswa. Naomba nikuulize swali kabla sijaendelea. Katika siku tangu siku ya kwanza ya juma ya Jumapili mpaka siku ya saba ya Jumapili ya Sabato, Mungu aliwahi kutakasa na kubariki siku gani nyingine kando na ya saba? Kwanza hicho kitu uelewe. Na anasema kwa nini upumzike siku ya saba? Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo anakumbushia uumbaji wa hii dunia, na wewe uliumbwa, mimi niliumbwa na Mungu katika siku ya sita. Kwa hiyo siku ya saba Mungu alituwekea ibada kwa sababu tuliumbwa siku ya sita. Kesho yake Mungu akatuwekea ibada ili tumwabudu. Kwa hiyo hapo Pastor Hananja, hiyo kitu kwanza tuelewe ni ishara ya uumbaji. Lakini ukasema tena, kwa hiyo ukileta hoja ya kusema mtu aamue, hapo sio kweli kwamba mtu anaweza kwenda tu Jumapili, akaenda Jumatatu, akaenda Jumanne, Alhamisi. Hiyo ni sabato za kutunga. Hapo utakuwa umetunga ibada, na tutasoma wapi? Katika Wakolosai 2:23. Kuna ibada pia za kutungwa mpendwa, Pastor Hananja. Kuna ibada ya kutungwa. Wakolosai 2:23 anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa nini? Kuna ibada ya kutunga. Maana yake mtu anaweza akaamka tu asubuhi akaenda Jumapili, akaenda Ijumaa, kumbe ni ya kutunga. Na siku ya Sabato nashukuru kwa sababu umekiri wewe kwamba ni Jumamosi, hiyo ni siku ya Sabato. Kwa hiyo Pastor Hananja, kwanza umekubali kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato na Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, hiyo nakupongeza, hongera. Lakini sasa huwezi ukajiamlia wewe uende Jumapili na ukajiamlia mwingine aende Jumanne, wengine Ijumaa. Huko ni kujiamlia mwenyewe, Pastor Hananja. Lakini uongo mwingine au changamoto nyingine niliyoipata ni Mwafrika, umesema Waafrika hawaiwezi Sabato. Waafrika hawaiwezi Sabato. Sasa na mimi nakuuliza, Sabato ni miongoni mwa amri 10 za Mungu na ni ya nne. Tumesoma pale Kutoka 28, zipo 10. Sasa Mungu alitoa amri 10 kwa wanadamu wote. Unataka kuniambia Pastor Hananja, Mungu hakujua kama kuna Waafrika? Yaani atoe Sabato, atoe amri zake, alafu asijue kama kuna Mwafrika? Huo hicho kitu ni uongo. Na nikuonyeshe kwamba unasema uongo hapo. Naomba twende kwa hoja hii hapa. Wakati wana wa Israeli wakitoka Misri wakienda Kanani, kwa sababu Mwanzo 2:1 Mungu alipoumba mbingu na nchi alistarehe siku ya saba akastarehe. Wanadamu waliingia wakaenda kule utumwani, yani tangu kipindi cha mwanzo kuumba, kipindi cha gharika, kipindi cha kina Ibrahimu mpaka kizazi cha wana wa Israeli kilipopelekwa kule utumwani, kilisahau amri za Mungu, kikasahau maagizo ya Mungu, kikasahau sheria. Ndio maana kwenye Kutoka 16 aya ya 2 mpaka ya 4 anasema nipate kuwajaribu kama watakwenda katika sheria yangu. Kwa lugha nyingine, Mungu aliwatoa Waisraeli utumwani ili awajaribu kwamba wataenda katika sheria zake au la. Sasa wakati wakiwa jangwani, ndipo akawapa amri zake, akawapa amri zake, akawapa sheria zake. Sasa kitendo cha yeye kuwapa sheria zake, swali la kujiuliza ni wakati wanatoka Misri, si kuna Wamisri walifuatana nao? Kuna Wamisri walifuatana nao, na Wamisri ni Waafrika, sio Waarabu na nini, sio wa mataifa mengine labda Ulaya au Asia. Ni Waafrika. Na umesema Waafrika hawawezi kutunza Sabato, lakini hapo Misri kuna Wamisri walioamua kuondoka na wana wa Israeli baada ya kuona mapigo ya Mungu yamekuwa mengi katika nchi ya Misri, wakafuatana nao.
Na Mungu akawaambia hivi, Isaya 56. Sasa kama ni hivyo asingewapa kwa sababu sasa wasingeweza kutunza. Isaya 56. Isaya 56 fungu lile la tusome fungu la 6. Anasema hivi, Isaya 56:6, na wageni walioandamana na Bwana ili kumhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. Kwa hiyo Mungu anaagiza wageni walioandamana na Bwana. Haimaanishi kwamba kuandamana na Bwana walienda mbinguni. Waliandamana na Bwana kwa kufuatana na kweli yake na neno lake la Mungu, neno lake, wakaamini, wakaishi kwa hilo. Anawaambia kila aishikaye Sabato asiivunje. Sasa swali, wewe umesema Waafrika waiwezi Sabato, na wale Waafrika waliotoka Misri wakienda Kanani, si wangeangamia wote njiani? Huwezi kusema kwamba Mungu alitoa hizi amri akiwa anakusudia hata wale watoto wale wa wana wa Israeli walioingia Kanani, walio chini ya miaka 17 walikuwa na uwezo wa kutunza Sabato. Kwa hiyo hiyo hoja sio kweli. Na nikuonyeshe tena kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 2. Hawa wageni ni akina nani? Aya yake ni ya 13. Na tuanzie 12, anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Waisraeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwamba kuna wageni walioandamana na Waisraeli, wamefarakana na jamii ya Waisraeli. Wageni hawa Mungu anasema katika Waefeso, Paulo anasema kwamba walikuwa wao wageni, watu wa mataifa, walikuwa wamefarakana, walikuwa hawana Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa kwa damu yake Yesu Kristo. Kwa hiyo wale wageni ni watu wa mataifa, ndio wanaosemekana hivyo kwa mujibu wa Biblia. Ukisikia wageni ni watu wa mataifa. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu ana amri ambazo Waafrika hawezi kuzishika. Huo ni uongo, Pastor Hananja. Lakini umesema tena hoja nyingine, umekuja ukasema hawaiwezi kwa sababu Waisraeli walikuwa wanatupa mtupo wa jiwe, huwezi kuvuka. Kwanza hayo ni maneno na andiko hilo halipo. Kwa nikwambie hilo andiko halipo linalosema rusha jiwe usilivuke siku ya Sabato, hilo andiko halipo. Na Pastor Hananja, kuna namba zangu hapo chini, kama hilo andiko lipo nipatie. Mtupo wa jiwe ukitupa hivi usivuke hiyo siku ya Sabato. Naomba hilo andiko, naomba hilo andiko na hiyo namba yangu, niko tayari kama kwa majadiliano, nipigie simu, tutajadiliana vizuri na ni kwa amani kabisa, kwa upendo. Hilo andiko la kutupa kwa jiwe, hilo ni lako wewe, kwamba siku ya Sabato Mungu akasema siku ya Sabato msirushe jiwe, hiyo ni yako wewe. Mimi nataka tutazame Sabato ya Bwana, sio ya Waisraeli, sio ya Wayahudi, sio ya Waafrika, sio ya Wahindi. Kuna Sabato ya Bwana, ndio nataka tuangalie hiyo. Maana uwezi ukaniwekea mapokeo ya Wayahudi ukasema mtu akivunja, mfano leo ukasikia Waafrika ni labda ukaambiwa Waafrika wanazini, kwamba Waafrika wakizini ndio Mungu anaondoa amri. Hapana, kutenda dhambi kwa Wayahudi Mungu haimaanishi kwamba anaondoa amri. Hapana, anajua kwamba mnaweza. Na Pastor Hananja kwenye lile wa Filipi 4:13 inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hayo yote ni manini kama sio kuishi katika maelekezo ya Mungu? Maana wote Yesu akikutia nguvu unaweza kuishi maagizo yake, maana hata huo mwili na huu mwili nilionao mimi, wewe huwezi kushika na mtu yeyote hawezi kushika maagizo ya Mungu hata kidogo, isipokuwa kwa msaada wa Roho wa Mungu yote yanawezekana. Huwezi ukasema eti huwezi kushika. Hizo ni akili zako pasta. Alafu jambo jingine ukasema kwamba wewe unaenda Jumapili ni sawa, na anaenda Ijumaa ni sawa, na anaenda Jumamosi ni sawa. Swali ni nani alikwambia uende Jumapili? Ni nani katika Biblia aliyewahi kuagiza watu wakasali Jumapili? Na Pastor Hananja nisikilize, unaona hii Biblia hii? Hii Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo haina mtu aliyewahi kukusanyika wakakusanyika Jumapili. Ngoja kwanza nikupe andiko hapa, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13. Na hii andiko linajibu hoja za kusema eti kurusha jiwe. Hizo ni akili za kwako. Kurusha jiwe, kutunza Sabato, eti ukirusha jiwe usivuke, hiyo ni akili yako. Sikiliza 13 Matendo ya Mitume 13 fungu la 13. 13 13 Matendo ya Mitume anasema, kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge na katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu, lakini wao Paulo wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Hizi ni ruti. Mbona hawa siku ya Sabato waliondoka wakaenda kwenye sinagogi? Huo mtupo wa jiwe unausoma wapi? Unajua, acha kuwa na nadharia za watu halafu kataka zisemwe ni neno la Mungu. Mungu aliyesema wapi mtupe jiwe tu msivuke jiwe? Ni Mungu alitoa agizo gani? Mungu. Achana mapokeo ya wanadamu. Mungu alitoa wapi agizo, andiko liseme ukirusha jiwe usivuke? Wapi? Huo ni uongo pasta. Na Jumapili nishughulikie hii, kwa sababu hawa waliingia katika sinagogi siku ya Sabato, na naomba nikusomee katika Matendo ya Mitume 17 paragrafu ya pili au aya ya pili. Matendo ya Mitume 17 anasema, na Paulo aliyeandika Biblia, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo akihojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Paulo alikuwa na jukumu, desturi yake ni kwenda kujifunza na watu siku ya Sabato katika masinagogi. Masinagogi. Kama ni hivyo, Pastor, sijui kwanza unasoma Biblia gani yani? Wewe nani una mtu yeyote aliyewahi kusali Jumapili ndani ya Biblia? Biblia haina mtu. Na unaona hiki kitabu hiki, wote walioandika hii Biblia hii wote ni wa Sabato, wote walikuwa wanatunza Sabato. Hakuna hata mmoja Mjumapili aliyeandika hii Biblia. Na uliwezaje kuchukua Biblia ya Wasabato mkapelekana kusomeana huko Jumapili? Uliwezaje? Hebu tuende tena Matendo ya Mitume 13. Eti anasema unaweza kuhudhuria tu Jumapili. Jumapili nitakuonyesha ililetwa na shetani, sio Mungu hata. Nitakuonyesha nani alileta Jumapili. Lakini twende kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo 13. Matendo ya Mitume 13 tusome 44. Aya 44 kuna maneno anasema, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Sabato ya pili. Pale walianza Sabato ya kwanza kama Jumamosi hivi leo, wakaenda kukutana Jumamosi nyingine, ndio inaitwa Sabato ya pili. Sasa swali ni, waumini wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu, siku ya Sabato walikuwa wanakusanyika walisikie neno la Bwana. Swali ni, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Maana desturi ya wanafunzi wa Yesu siku ya saba Wanakusanyika. Wewe Pastor Hananja ni mwanafunzi wa Yesu? Na kama ni mwanafunzi wa Yesu, kwa nini hukusanyiki? Maana hapo unaposema kukusanyika, walikusanyika siku ya Sabato. Wewe kwa nini hukusanyiki? Na nikuonyeshe wanafunzi wa Yesu siku ya Jumapili ambao ni ya kwanza ya juma huwa wanafanyeje? Matendo ya Mitume na kitabu cha Marko. Marko sura ya 16. Twende pale Pastor Hananja. Twende pale. Na mpendwa naye nisikiliza, ukifata haya mawazo ya Pastor Hananja na kuhakikishia utapotea, utakwepana na Biblia. 16 Marko aya ya 9 anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Yesu alipofufuka Jumapili alfajiri, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye wamemuona, hawakusadiki. Ngoja kwanza hapa. Yesu alipofufuka alfajiri Jumapili alimtokea Mariamu Magdalena, hoja ya kwanza. Na yeye alipotokewa akaenda kuwapasha habari. Sikiliza vizuri, nani alimtokea tena siku nyingine baadaye? Baada ya hayo alipotoka kumtokea Mariamu Magdalena, aya 14, aya 12 anasema, aya 12, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura zingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Kumbe wanafunzi wa Yesu waliotokewa na Yesu siku ya Jumapili wa Yesu alipofufuka, maana aliwatokea. Wanafunzi hao wa Yesu walikuwa wanashika njia kwenda shamba. Swali langu wewe Pastor Hananja na wewe unayenisikiliza, Jumapili wanafunzi wa Yesu walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Maana kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, utaungana wanafunzi wa Yesu walioko kwenye Biblia Jumapili uende shamba. Halafu utaungana wanafunzi wa Biblia wa Yesu walioko kwenye Biblia Jumamosi uende kazini na uende Sabato ukastarehe na ukaabudu Mungu. Hiyo kwanza uishikie. Kwa hiyo Pastor Hananja unafundisha uongo watu, na hao kondoo utadaiwa. Utadaiwa mtumishi. Lakini jambo jingine, uongo mwingine au changamoto nyingine ya majibu ambayo nimeyapata hapo, amesema siku zote ni za Mungu hata na miezi. Kwanza nikwambie ni kweli siku zote ni za Mungu na miezi yote ni ya Mungu, lakini swali ni Mungu ambaye vitu vyote ni vyake ndiye aliyesema ya saba kastarehe. Sasa utakataa wakati yeye ndo ameiweka na ameibariki na kuitakasa? Na kwa kusema hivyo haimaanishi kwamba Mungu siku zingine amezikataa sio zake. Ni zake, ila amesema katika hizo zake ya saba starehe, maana zote ni za Mungu, na kwa sababu ni za Mungu ndiye ana mamlaka ya kukupangia, sio wewe ujipangie. Na alivyopanga ni hivi: fanya kazi siku sita, ya saba starehe. Sasa utakataa? Mwenye siku ndo anakupangia, wewe unakataaje? Maana kwa mawazo hayo hayo ya kukataa ndicho kilichofanya dunia hii leo tukaingia dhambini, za kusema tu siku zote ni za Mungu, siku zote ni sawa. Huo ni uongo. Siku zote ni za Mungu, lakini sio siku zote ni sawa kwa mujibu wa Biblia. Na ndio maana nikakuuliza, ya saba ilibarikiwa, ya saba ikatakaswa. Hakuna siku nyingine katika zile saba ambayo ilibarikiwa na kutakaswa kando na ile ya saba. Hakuna. Sasa wewe unatoa wapi? Alafu akasema na miezi. Miezi ni ya Mungu, lakini miezi imebadilishwa. Imebadilishwa badilishwa. Ni kweli nikwambie, ni kweli imebadilishwa, na huo ni unabii. Pastor Hananja uko sawa hapo kwamba siku zilibadilishwa.
Maana moja hapo ya siku uliyobadilishiwa ni Jumapili kufanywa kuwa ibada. Hapo ulibadilishiwa bila wewe kujua, na nitakuonyesha nani alikubadilishia. 7:25 kitabu cha Danieli anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa nyakati na wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Ataazimu, hoja yangu iko hapa, ataazimu kubadili majira na sheria. Ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hiyo kuna utawala ambao ulitabiriwa katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 25 ambacho kikakusudiwa kuja kubadili sheria na majira. Na huu utawala ni utawala wa nne wa kitabu cha Danieli 7. Tungeanzia 23 hapo kuna maneno pia anasema ni utawala wa nne wa dunia ambao ni wa mwisho. Anasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalume wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falume zote zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Dunia yote inakunja kukanyagwa na kuvunjwa vunjwa na huyu mnyama. Mnyama ni utawala, huu utawala na sio utawala mwingine wowote ule, ni utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi, wapendwa, unapatikana pia Ufunuo 17 na unafananishwa na mwanamke aliyeketi juu ya mnyama. Mnyama tumeona ni ufalume, mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo ni utawala ambao una kanisa. Sasa wa Protestanti, makanisa ya Jumapili yote, hakuna kanisa ambalo lina utawala, yani limekaa juu ya utawala isipokuwa la Katoliki tu. Kwa sababu huwezi ukaniambia wa Pentekoste wana utawala, hapo tutadanganyana. Utawala wa serikali, hapo tutadanganyana. Roma ni Katoliki ndo ina utawala wa Kirumi. Huu utawala ndo ulitabiriwa kuja kubadili cha kwanza sheria, cha pili majira. Na ndiyo maana wewe Pastor Hananja, hata hapo ulipo wewe sasa hivi, kwanza unapingana na kalenda inayokuongoza. Maana hata ukichukua simu yako tu ukaangalia kalenda yako ilivyoweka, utaona Sunday inaanza, Saturday ni ya saba inamaliza. Utaona kabisa kwenye kalenda yako tu ya simu. Sasa nikuulize swali, umeshindwa kufata kalenda ya simu ila unafata saa za simu. Saa zenyewe tu umebadilishiwa, Pastor Hananja. Ndio maana ya kubadili majira. Huu utawala ulikusudia kubadili majira na sheria. Maana saa ukiona saba unaita moja, ukiona saba unaambiwa ni moja, na ndio mpango wa huyu shetani kupitia mnyama na kanisa hili la Kirumi. Maana lilibadili amri za Mungu. Amri za Mungu za Kirumi za kanisa la Roma ni tofauti na za Biblia. Amri za Mungu za kanisa la Roma na za Biblia ni vitu viwili tofauti, na ndiyo maana kanisa la Roma limeelekeza watu leo kutaka kuwafundisha kwamba saba ni moja, yaani siku ya saba ambayo ni Jumamosi, zile taratibu ambazo zilitakiwa zifanyike Jumamosi zenyewe zikahamishiwa katika siku ya kwanza ya juma, na ndiyo mpango ambao Roma inaendelea nao mpaka sasa. Wengi imewaelekeza katika siku ya kwanza ya juma kuiita Sabato, na ndiyo maana hata siku zilizobadilishwa, siku inaanza saa 6 usiku badala ya saa 12 jioni au jua linapozama. Kwa hiyo Roma inachokifanya inaharibu mpango wa Mungu, na ndiyo maana inaleta kitu ambacho yenyewe haijawahi kuagizwa na Mungu. Tukiangalia kitabu hicho cha Covert Catechism ya kwao, Doctrine ya ukurasa wa 50, anasema hivi: swali, siku ya Sabato ni siku gani? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaazimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, hao wanaojibu ni Wakatoliki, tukumbuke, wanajiuliza swali, wanajijibu wenyewe.
Jibu, kwa nini tunaazimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Sikiza hizo jibu. Tunaazimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia la mwaka wa 336 lilihamisha utakatifu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia la mwaka wa 336 lilihamisha utakatifu kutoka Jumamosi likaupeleka Jumapili. Kwa hiyo Wakatoliki wanakubali kwamba walibadilisha Sabato kuitoa siku ya saba wakaileta siku ya kwanza. Ndio maana wanataka uite saa ya saba uite moja na ya kwanza uite saba. Ndio hicho wanachokifanya. Na wewe Hananja sasa umeshadanganyika mtumishi, na wote wanaokufuata unaingiza kwenda kuwadanganya na kuwapeleka jehanamu, huku mnavunja amri za Mungu na mnaimba nyimbo za tenzi za rohoni. Na anaendelea kuulizwa swali tena Wakatoliki, anasema swali, je, una namna nyingine yoyote ya kuthibitisha kwamba kanisa Katoliki lina mamlaka ya kuanzisha sikukuu ya sheria? Jibu, kama lisingekuwa na mamlaka hayo lisingeweza kufanya hilo ambalo watu wote wa kidini sasa wanakubaliana nalo. Lisingeweza kuweka uazimishaji wa Jumapili siku ya kwanza ya juma mahali pa Jumamosi siku ya saba, badiliko ambalo halina mamlaka ya kimaandiko. Kwa hiyo hapa Ukatoliki unakubali kabisa ni alama yake ya mamlaka. Na Pastor Hananja nikwambie, kama kuna kitu unakisikia kinaitwa alama ya mnyama, na ndiyo hiyo inaitwa ibada ya Jumapili pale itakapolazimishwa kisheria, itakuwa ni alama ya mnyama, kwa sababu mnyama ni utawala, alama ni alama ya utawala wao, wamesema pale ni Jumapili. Kwa hiyo hiyo ndiyo itaitwa alama ya mnyama ikilazimishwa kisheria. Na wewe sasa ambapo unawashurutisha watu siku ikilazimishwa kisheria, maana dunia leo inadai kuleta ibada ya Jumapili, siku ikilazimishwa kisheria, na wewe ndo hao watu umewapeleka huko, watapokea alama ya mnyama ambao ni chapa ya mnyama, na wataiweka kwenye kipaji chao wakikumbuka kwamba ndiyo sabato yao, na kumbe ni uongo. Kwa hiyo Pastor Hananja unapeleka watu kuwaungamanisha na ulimwengu, unafanya kazi sio ya Mungu, ni ya shetani hiyo kazi, ndugu yangu. Mungu akusaidie sana na kuombea. Na Pastor Hananja, kwa kuhubiri hivyo unahubiri watu kwamba ni sawasawa kabisa kuwaelekeza kwa shetani, kwa sababu shetani pale mwanzo alipowadanganya Adamu na Hawa aliwafundisha kuona kwamba matunda yote ni sawa, kama unavyosema wewe siku zote ni sawa, nao wakaona matunda yote ni sawa, na kumbe kulikuwa na tunda ambalo lilikuwa limekatazwa wasile.
Mungu akusaidie sana.
Wewe na wao waliona matunda yote ni sawa. Akili hizo hizo ulizonazo wewe za kusema siku zote ni sawa. Kwa hiyo wewe sasa unakubali mawazo ya shetani leo, na nikuthibitishie ili kujua hiki kitu, kama Mungu ameagiza watu wapumzike siku ya saba, halafu kanisa Katoliki ndio lililoanzisha kuleta siku ya kwanza ya juma, maana yake uliambiwa kabisa utakufa. Yeye anasema hamtakufa, tufanyeni hii. Wakati amesema ya saba, yeye anasema hapana, ni ya kwanza. Huo uongo huo ndio ambao unaendelea leo. Haya, Mungu anasema ili awe mtu awe mchungaji aoe, wao wanasema hapana, unaweza ukawa bachelor na ukaendelea kutunza kanisa la Mungu. Hiyo yote ni uongo, na huo uongo ndio unaendelea leo kuendelea. Na wewe Pastor Hananja unauunga mkono, wewe na waumini wako wote mnaokataa amri ya nne ya Mungu, wakati ya kwanza, ya pili, ya tatu mnakubali, ya tano, ya sita mpaka ya 10 unakubali. Kwa nini ya nne tu ndo ukatae? Pastor Hananja, hapo hauko sawa. Na jiangalie sana, kwa sababu wewe ni kiongozi, utakuja kupeleka jehanamu wengi na moto wako utakuwa mkali sana wewe. Mungu akusaidie, na nakuombea Mungu akusaidie. Kwa hiyo Pastor Hananja, wewe umewasikia Wakatoliki wanasema kanisa hili lilihamisha utakatifu wa Jumamosi likaupeleka Jumapili.
Na ni badiliko ambalo halina masharti, halina ushahidi, yani halina uthibitisho kwenye Biblia. Kwa hiyo unafata bila wewe kujua. Unafata bila wewe kujua. Na tuendelee mpendwa, nikuonyeshe tena. Hiyo ni nukuu tu ya kwanza. Ngoja nikuonyeshe nyingine, Pastor Hananja. Bustani ya Katekista, hivi ni vitabu vya Kikatoliki. Ngoja nikuonyeshe. Anasema ukurasa wa 74, Bustani ya Katekista. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Ni swali wanaulizwa. Anasema pole pole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana na kuswali na kusali, kusoma masomo yao na mkate Ekaristi siku ya kwanza ya juma. Desturi hiyo ikaenea popote. Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Hata wewe umo umepokea, na umepokea vitu ambavyo ni vya uongo, havina ushahidi katika Biblia. Kwa Pastor Hananja, kwani kuonyesha tena nukuu nyingine inathibitisha mwaka wa 321 walibadilisha kabisa. Lakini nikuonyeshe tena hapo gazeti hilo inaitwa Catholic World la March 1894 page 809. Anasema walifanyeje? Anasema she took the pagan Sunday, alichukua Jumapili ya kipagani, and made it the Christian Sunday, na akaifanya kuwa sikukuu ya Wakristo, yani Jumapili ya Wakristo. And thus, na hivyo, the pagan Sunday, Jumapili ya kipagani, dedicated to Balda, Baali, imewekwa wakfu kwa Balda, mungu Baali, become the sacred Sunday sacred to Jesus, ikafanywa kuwa siku takatifu, yani siku ikawa Jumapili takatifu, takatifu kwa Yesu. Hawa ni watu wamebadilisha, wamebadilisha na ukakubali kubadilishiwa. Catholic Record September 1st 1923, ina nainukuu, hiki ni kitabu, anasema hivi: Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Sunday is our mark of authority. Jumapili, Wakatoliki wanasema Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. The church is above the Bible. Eti kanisa liko juu ya Biblia. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Na huku kubadilishwa kwa Sabato ni uthibitisho wa jambo hilo. Kwa hiyo wamebadilisha wenyewe, wakaitoa Jumamosi wakaipeleka Jumapili, wametoa wenyewe. Kwa hiyo hapo umebadilishiwa, na hata miezi umebadilishiwa. Miezi ya Mungu ina siku 30 tu na wiki ina siku 30 tu. Kwa hiyo kwa nani, si wiki, yani juma moja lina siku 7 tu, kuanzia siku ya Jumapili mpaka Jumamosi. Mungu anahesabu hivyo. Hiyo kwanza uelewe. Kwa hiyo miezi ya Biblia na yenyewe ina siku 30 tu, inaanzia 1 mpaka 30. Hakuna mwezi wa Biblia una siku 31, hakuna mwezi wa Biblia una siku 28. Huo ni upagani wa Roma, mamlaka ya kubadili hadi majira. Waachie hao. Umesema hivi, kila mmoja aabudu anavyoona, Mungu atashughulika naye mbinguni. Kwa hiyo siku Yesu akija ndo wataenda wakamalizane mbinguni. Hicho kitu sio kweli, pasta. Kwa nini? Nifuatilie. Twende nami kitabu cha Isaya sura ya 62. Eti tusubiri mpaka mbinguni? Hapana.
Hapana. Isaya sura ya 62. Isaya 62. Naomba twende hapo. Twende aya yake ya 6, anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa ya dunia. Yerusalemu ni kanisa la Mungu. Yerusalemu kuwa kanisa la Mungu, kanisani Mungu ameweka walinzi. Kitu kikiharibiwa tu, walinzi hao wanapiga kelele. Na hawapigi tu kelele hivi hivi, wanasema makosa. Ngoja nisome Isaya 58. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu amekusudia watu wake wapige kelele, waseme makosa, sio kusifia watu. Waseme makosa yanayofanyika katika nyumba yake. Wao unasema wanyamaze, wasubiri mbinguni. Hiyo roho sio ya Mungu. Na ukasema tena kwamba Mungu hata hukumu kwa siku. Huo ni uongo. Yakobo 2:10. Yakobo 2:10. Yakobo 2:10 anasema, maana Yakobo 2:10 anasema hivi, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, yani amri zote, ila akajikwaa katika amri moja au neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. 12. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria hii ya uhuru. Huwezi kusema Mungu atoe amri 10 zote, ya 6 aseme usiue, ya 7 aseme usizini, halafu wewe useme Mungu hata hukumu kwa siku. Wewe unadanganya. Pastor Hananja, huo ni uongo. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukiwa na Mungu mwingine kando na yeye utahukumiwa. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Unapochonga sanamu, kuchonga tu sanamu ni kosa, na matokeo ya kuchonga ni kuabudu. Maana kuna watu wengine wale wanaita Mtakatifu Petro, Mtakatifu Maria. Hayo yote ni masanamu wamejiwekea, wameweka kwenye majumba yao ya ibada. Huo ni uovu na watahukumiwa siku ya mwisho, kwa sababu hizo ni za yeye na Mungu wake. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ni amri iko. Uikumbuke siku ya Sabato uitakase, iko. Waheshimu baba yako na mama yako, ya 5 iko. Ya 6 usiue, ya 7 usizini, ya 8 usiibe, ya 9 usimshuhudie jirani yako uongo, ya 10 usitamani. Hizi ni amri za Mungu ambazo ukivunja moja katika hizo, subiri, Mungu amesema hapa umevunja zote, na mbinguni utaenda jehanamu. Sasa ya siku, katika hizo ya siku ipo, ya siku ipo. Na wewe Pastor Hananja unakubalije amri ya 7? Unakubalije amri ya 8? Unakubalije amri ya 6? Unakubalije amri ya 5 na huku ya 4 umekataa? Kama ungekuwa mjuzi wa kukataa, ungeanza kwanza kukataa ya kwanza. Ungekataa kwanza ya kwanza, uje ufuate ya pili. Kwa nini ya kwanza ukubali, ya pili ukubali, ya tatu ukubali, ya nne ukatae? Useme hiyo ya Sabato unalia. Ya 5 ukubali, ya 6 ukubali, ya 7 na ya 8 na ya 9 ukubali. Kwani hiyo ya 4 ina shida gani? Hiyo ya 4 wewe ukishika unapata hasara gani? Kwa nini uwe na ugomvi na amri moja katika zile 10? Na nikwambie hiyo ulionayo ugonjwa, ulionayo gombana nayo hiyo ndiyo ambayo mpango mkakati wa ulimwengu. Kama umesikia New World Order, mambo ya mabadiliko ya hali ya nchi, climate change, yote unayoyaona hayo ni mipango mikakati. Dini moja ya ulimwengu, One World Religion ulioisikia, ina Mungu wake Huyo Mungu ni Mungu wa utatu na ina ibada yake ya Jumapili. Sasa huyo Mungu wa dunia nzima na anaabudiwa Jumapili sio Mungu wa mbinguni. Hii ni ibada ya Wakatoliki ambao nimekusomea hapo kwenye nukuu. Hiyo ni ibada ya Wakatoliki. Na ndio maana kuna askofu anasema ulimwengu wote unaenda kuwa Wakatoliki. Msikilize huyu hapo.
We are in the end times battle, but we don't believe it's the end of the world. If you read the saints carefully, they say it's not the end of the world, it's the end of this era. Something new is coming. The greatest triumph of the church in all of world history is coming, when the whole world will become Catholic, the entire world.
Huyu ni askofu wa Kikatoliki anasema dunia yote wanaenda kuwa Wakatoliki na wewe ukiwemo, maana umeng'ang'ania Jumapili na ndio itakuwa ibada yao. Waraka wa Papa wa Laudato Si ukurasa, angalia hiyo chapter 6. Anasema to make the earth Sabbath, tutengeneze sabato ya dunia hii. Ni sabato ya dunia hii kweli, kwa sababu kila cha dunia hii ni cha uovu, sio ya Mungu. Ya Mungu ni Jumamosi, sabato yake ya siku ya saba. Na wengine nao wanalia eti siku ya sabato, wanasema ni sabato ni Yesu. Yesu ni siku. Hapa tunazungumza siku ya sabato jameni, wa Jumapili amkeni. Amkeni. Nasikiliza tena. Nafikiri tumeshazungumzia habari ya Konstantino. Anasema Pastor Hananja pia amesema siku ya Jumapili tunashangilia ushindi wa Yesu. Kwanza Pastor Hananja unisikilize vizuri. Jinsi unavyoshangilia ushindi wa Yesu kwa kutunza Jumapili, hiyo umejitungia wewe. Ngoja nikuonyeshe. Kushangilia ushindi ni kufanyeje? Kushangilia ushindi wa Yesu kufufuka ni kufanyeje? Nenda na mimi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 23. Nikuonyeshe kushangilia ushindi sio kutunza Jumapili. Hapo umedanganywa na Ukatoliki. Na tangu mwaka wa 321 Ukatoliki umeleta hii ibada zamani. Wewe unazaliwa leo na umezaliwa juzi tu miaka 1900. Tangu mwaka wa 321 hii ibada ipo. Yesu alipaa mwaka wa 31 AD. Alipaa mbinguni. Tangu huo mwaka mitume mpaka miaka ya 100 walihubiri. Hakuna aliyekuwa Mkatoliki hapo, hakuna. Mwaka wa 321 ndo ulianza Ukatoliki na ukaja na hii ibada ya Jumapili. Na Ijumaa yenyewe ilikuja kupatikana Muhammad miaka ya 610 juzi. Na hata kwenye Korani yao wana aya moja tu ya kusema ikifika siku ya sala, ninaitwa sura Jumua, sura ya 62 aya 9. Hiyo tu. Tena anasema ni siku ya sala. Ukisikia sala siku ya Ijumaa, nenda upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acha biashara. Ukimaliza biashara tawanyika katika hali zitafuta ni fadhili za Mwenyezi Mungu. Sasa ndo siku ya ibada. Na hawakatazwi kufanya kazi kutwa. Hawakatazwi. Wameambiwa ukisikia sala nenda kasali, maliza katafanye kazi. Mungu amekataza kufanya kazi, amri ya 4. Hata kwenye Qur'an utaipata sura Al-Baqara sura ya 2 aya 65. Utapata sura An-Nisa aya 47 na aya 154, sura Al-Arafa aya 163, sura Al-An'am aya 124. Yote hizo zimetaja sabato ya Mungu, na hakuna mtu wa Ijumaa aliambiwa akafanye ibada Ijumaa. Hayupo. Ni wao wamejitungia, Waislamu wamejitungia ibada zao kama wewe. Tena bora hata wewe, bora hata Waislamu wana aya moja. Wewe Pastor Hananja, hata aya moja kwenye Biblia fanya ibada hakuna. Hakuna. Zote tu zimebaki tu Wakolosai 2:16 andiko hamlielewi. Hamlielewi. Na naomba hizo namba hapo Pastor Hananja. Piga simu. Kama una piga simu nipigie, na mimi niko tayari, nitajadiliana na wewe mada nzuri hii kwa upole kabisa. 11 nionyeshe ushindi unasherekeaje. 11 aya 23 ya Wakorinto wa kwanza anasema, Kwa maana mimi naliwatolea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliofanyika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukitaka kushangilia kukumbuka kufufuka, subiri uone. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sasa sikiliza, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hii, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kumbe unapotumia ule mkate, unapomkula, mnaita meza ya Bwana, unapokula ule mkate na unapokunywa kile kikombe, unatangaza mauti ya Bwana. Sasa ngoja nikuonyeshe tena. Hiyo ni mauti tu. Hiyo ni mauti tu. Ngoja nikuonyeshe kufufuka maana yake nini. Nenda Wakorinto hiyo hiyo ya kwanza. Twende Warumi 6. Warumi 6. Twende Warumi 6. Aya yake ni ya 3, tusome pale. Warumi 6:3. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kwanza kitendo cha kutumbukizwa kwenye maji, umezikwa katika mauti ya Yesu hapo kwanza. 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwamba ukubatizo, unapotumbukizwa ndani ya maji unazikwa pamoja na Yesu. Alafu anasema katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kumbe kitendo cha Yesu kufufuka kutoka kwa kaburini, na sisi tunapobatizwa tunaonyesha ulizikwa na umefufuliwa ili utembee katika upya na uzima. Sasa wewe unasema kukumbuka kufufuka kwa Yesu ni kwenda Jumapili. Nipe andiko. Nipe andiko. Na kama unasema kufufuka kwa Yesu ni kwenda Jumapili, mbona uongelee kifo chake? Maana kifo tu pale msalabani alipokufa Yesu alipumzika siku ya Sabato, alikuwa kaburini, alistarehe vile vile, maana taabu kubwa ya kukomboa wanadamu ilikuwa imemalizika. Sasa alistarehe. Alistarehe. Na Yesu alisema nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Manake aliutoa ili astarehe, apumzike kwanza. Jumamosi yote alikuwa kaburini tu, hakufanya kazi. Mbona hiyo huzungumzii? Unazungumza tu kufufuka kwake. Na kufufuka hakuna mtu aliyeambiwa aende Jumapili kusali, hakuna ndani ya Biblia. Mmechukua Biblia za watu mkaenda kusomeana nyie. Si mtafuta Biblia yenu ambayo inataka muende Jumapili. Sikiliza vizuri. Ibada, amesema tena Pastor Hananja, anasema ibada ni wakati wowote na siku zote. Na Jumapili wanakutana tu kwenda kukumbushana tu. Kuna ukweli na kuna uongo mle ndani. Sasa twende na tusome kwanza kitabu cha Waebrania alichokinukuu Pastor Hananja, Waebrania 10:25 kinasema wala msiache kukusanyika. Lakini Pastor Hananja, nikukumbushe kitu. Ulikimbilia Waebrania 10 ukasema watu wakusanyike. Ulikimbilia Waebrania 10 ukasema watu wakusanyike, ukawa umesahau Waebrania 4 inayosema wakusanyike lini. Unaona hapo? Sasa ulikimbiliaje Waebrania 10? Ukusoma Waebrania 4 inayosema wakusanyike lini? Wewe unataka tu wakusanyike tu. Sio hivyo. Waebrania 4, ngoja tusome sasa Waebrania 4. Waebrania 4 inasema wakusanyike lini? Inataja. Kwa nini ukuambia hiyo unakimbilia Waebrania 10? Waebrania 4 aya 4, 4 4. Sikiliza anachokisema hapa. Wanachokisema Waebrania, anasema Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao zamani. Aya 9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, imesalia Jumapili kwa watu wa Shetani. Tungesema hivyo. Ila kwa watu wa Mungu imebakia raha ya Sabato. Na akasema fungu la 10. Maana watu wa Mungu wana Sabato. Sasa wale ambao sio wa Mungu hawana Sabato. Hata utajua ni wanani. Aya 10 amesema, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kumbe Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akastarehe. Hapa anasema Pastor Hananja unakataa Mungu alistarehe. Kwa hiyo Biblia ilikosea kuandika neno rest. Si ni starehe, pumziko. Sasa wewe unasema Mungu hakupumzika. Sasa wewe na Mungu, wewe na Biblia tufate nani? Maana Mungu ndo anasema yeye alistarehe. Wewe unakataaje? Yaani wewe naye umekuwa Mungu mwingine wa pili au unamaanisha nini? Kwa hiyo Pastor Hananja, mimi nafikiri ukubaliane na neno Mungu kusema alistarehe ni sawa, kwa sababu imeandikwa. Sasa unakataa kitu ambacho wewe huna uhakika nacho. Alafu unasema watu ambao hawakwenda shule maamuma ndo wanadanganyika na Sabato. Hicho kitu sio kweli. Badala yake wewe unayekataa Sabato ni kuonyeshe madhara yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, tuanzie hapo kwanza. Kama unampenda Mungu, kama kweli Pastor Hananja unampenda Mungu, nilitegemea utaanza na hiki kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 2 anasema hivi: katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Aya 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwanza kama mtu anampenda Mungu, huku ndiko kumpenda Mungu, tushike amri za Mungu. Na Ufunuo 14 aya 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ila we Pastor Hananja unataka kushika amri za Mungu 9 ya Sabato umekataa. Mungu hana amri 9. Unapoteza watu. Tena Mungu anakulaumu Pastor Hananja. Ngoja nikuonyeshe. Isaya 50, Yeremia 56. Yeremia 56. Yeremia 56. Yeremia 50 fungu la 6. Bwana nikuonyeshe. Mungu anakulaumu kabisa unapofundisha watu Sabato eti watu sio kitu cha msingi. Sikiliza, anasema hivi. Na wewe mtu ambaye unasikiliza hiki, sikiliza vizuri. Aya ya 6 anasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Kumbe Mungu aliweka mahali pa kupumzika na watu wake wameacha kupumzika, wamepasahau. Na wachungaji ndio waliowasahaulisha. Sasa Pastor Hananja, ninakuombea usiwe miongoni mwa watu wanaopoteza kondoo wa Mungu ukawasahaulisha mahali pao pa kupumzika. Ndio maana Mungu anaita kwenye Kutoka 28 ikisema ikumbuke, kwa sababu umesahau. Umesahaulisha kondoo wa Mungu wasikumbuke sabato yake. Na kusihi sana, rekebisha.
Maana Mungu atakulaumu kwa kuwaambia watu wafanye kile ambacho hajawaagiza. Na Mathayo, Marko 2:27 tumeona kabisa ikisema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Na Bwana wa Adamu, mwana wa Adamu, fungu la 28, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kumbe Yesu ni Bwana wa Sabato. Yesu ni Bwana wa Sabato. Yesu ni Bwana wa Sabato. Neno Bwana wa Sabato, ukisikia Bwana kibibilia ni bosi. Kwa hiyo Yesu ni bosi au ni mkuu wa Sabato. Bosi, kiongozi. Kwa lugha nyingine Yesu alisema mimi ndiye niliweka hiyo Sabato, maana mimi ni mwasisi wa Sabato, mimi ni bosi wa Sabato. Neno, kama Yesu ni Bwana wa Sabato, na kuuliza Pastor Hananja, Bwana wa Jumapili ni nani kama sio Katoliki, kama sio shetani? Ibada ya Jumapili yote haijaagizwa na Mungu, ibada ya Jumapili. Na utaona dunia yote leo inalia, inaomba Earth Sabbath, inaomba Sabato ya dunia. Ni ibada si kwa Mungu, ni kwa ibada ya utatu, mamungu walioshikana huko. Kwa hiyo Pastor Hananja, nafikiri hiyo itafakari vizuri ndugu yangu, na Mungu akujalie sana. Na najua huenda unasema haya kwa sababu haujui. Kama kweli haujui, na kuombea kwa Mungu akusaidie uweze kufahamu. Lakini kama unajua ila unafanya makusudi, Pastor Hananja, hakika yake kuna siku utakuja kukumbuka kwamba kuna adhabu inakuja juu ya wavunjao amri za Mungu, na atahukumu kweli, na atahukumu kweli. Ndani ya Biblia, narudia tena, hakuna mtu aliyewahi kusali Jumapili, hayupo. Tafuteni Biblia nyingine. Tena Ezekieli 12 aya ya 20, aya Ezekieli 20 12 na 20. Ezekieli 12:20 anasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Utasoma Ezekieli 20:12 na 20:20. Utasoma hiyo 20:12 na 20:20. Na sikiliza Pastor Hananja, umesema moto usiwashwe.
Ezekieli.
Uko sawa na Biblia imekataza hilo na kuunga mkono. Lakini ukasema na magari yasiwashwe, hapo umekosea. Umekosea. Magari yawashwe ila katika utaratibu. Na neno la Mungu liko vizuri, lina utaratibu. Sio kwamba zamani hawakuwa na magari, walikuwa na magari yao ya kipindi hicho, ya zama zao. Sio kwamba hawakuyawasha, waliyawasha tu. Lakini sasa sio kuyawasha na unatoa moshi, si anatembea tu. Na mtu ni ruhusa kutembea, iwe kwa miguu, iwe kwa baisikeli, iwe kwa gari, ni sawa tu. Mtu ni ruhusa kutembea. Hakuna mtu aliyekatazwa kutembea siku ya Sabato. Hiyo ni labda uweke wewe, lakini mi hakuna andiko. Kila ambacho kimekatazwa ni biashara siku ya Sabato. Ngoja nikuonyeshe. Tuone, twende kwanza Isaya 58. Isaya 58 fungu la 13. Isaya 58:13 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Kugeuza mguu si maana yake kutembea, pasta. Sasa wewe unasema aje kwamba wasitembee? Hapana. Ukigeuza mguu geuza, ila usihalifu nini? Sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima, ukikutukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo Wala kusema maneno yako mwenyewe. Hivyo ndo tumekatazwa. Hivyo ndivyo tumekatazwa. Kusema maneno yako, kutafuta ya kupendezayo, hayo ndo tumekatazwa. Na Nehemia, tuangalie pia kitabu cha Nehemia. Nehemia, kitabu ni cha Nehemia, sura yake ya 13 aya yake ya 15. Nehemia 13:15. Nehemia 13:15, Biblia inasema hivi: siku hizo, manake kama unaona hizi zote nimesoma Ezekieli, nimesoma Kutoka, manake ni Musa, nimesoma Yeremia, nimesoma Isaya, nimesoma Nehemia, nimesoma Matendo ya Mitume, na nimesoma Marko Injili, nasoma na Luka 4:16 ambayo inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo Yesu naye aliingia katika sinagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Wewe umekataa kufata mfano wa Yeremia, Nehemia, nani? Hapa tunaenda kusoma Nehemia umekataa, Ezekieli umekataa, Matendo ya Mitume wa Kristo umewakataa, Yesu umemkataa. Kwa sababu Musa umemkataa, wana wa Israeli umewakataa, wote hao walitunza Sabato ndani ya Biblia. Ila wewe tu ndo umekataa. Sasa tuulize, hivi wewe Pastor Hananja, tukufate wewe uliyezaliwa juzi au tufate Biblia? Na nikakuuliza kuna nani mwingine kwenye Biblia alisali Jumapili? Piga simu hapo. Hakuna. Kwa nini umechukua Biblia ya Wasabato mkaenda kusomeana Jumapili? Kwa nini? Nehemia 13:15 anasema hivi: siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakiza punda zao, tena na mvinyo na dhabihu na tini na namna zote za mizigo walioleta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu ya siku ile waliouza chakula. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna kuwauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na humo humo Yerusalemu. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda nikawaambia, ni neno baya hili mnafanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato. Kumbe kufanya kazi, kufanya biashara ni kunajisi siku ya Sabato. Na kama Nehemia angekuwepo kanisani kwako unaposali, angegombana na nyie siku ya Sabato, angewaambia muje. Halafu siku ya Jumapili mngeenda, akaenda kuwatawanyisha, rudini mkafai mkaende shamba. Maana siku ambayo Yesu ya Jumapili aliyofufuka, wanafunzi walikuwa wanaenda shamba. Wewe unaenda Jumapili kanisani, nani alikwambia? Nani alikwambia? Na nikuthibitishie Pastor Hananja, yani kuwafundisha watu kwamba wasie, yani waende tu Jumapili wasali, wakiona waende huo ni uongo. Siku yoyote waende kusali, huo ni uongo. Ngoja nikuonyeshe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili aya yake ni ya 4. Sikiliza anachokisema hapo. Anasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo yeyote anayesema anamjua Mungu na huku hazishiki amri zake, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo Pastor Hananja, hapo ni wewe umedanganya watu, na huo ni uongo na kweli haimo ndani yake. Na baba wa huo uongo unamfahamu. Ukiendeleza na huo uongo atakuwa anakuongoza kufanya hivyo. Baba wa uongo yako Yohana 8:44 ni baba wa uongo tangu mwanzo. Yeye amekuwa mvunja amri za Mungu, atakuongoza, ni shetani mwenyewe, atakuongoza kudanganya wengi, atakuongoza kudanganya wengi. Kwa hiyo kuwa makini sana Pastor Hananja, na kushauri na nakuomba rudi tena, soma vizuri Biblia yako, pitia kumbukumbu zako, angalia hiki kitu kina ushahidi huko nyuma, na ndicho ambacho dunia inaiendea. Ni dunia inaenda kuabudu Jumapili yote dunia nzima. Mungu akujalie ufikirie hili.
Lakini najua huenda umefanya hivyo bila kujua. Mungu ni wa rehema. Naomba tusome kitabu cha Waraka wa Kwanza hii sura ya kwanza aya ya 9. Mungu anakupenda sana. Anatamani utubu kwa huu uongo ulioufanya ili urejee. 1:9 anasema, tukiuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wa kila namna. Mungu anatupenda sana. Bado unayo nafasi, bado unayo chaneli, bado unayo video na kamera unazo. Tafadhali sana fanya utafiti juu ya jambo hili, usidanganye watu na Mungu atakurehemu. Ukikuungama na kugeuka ni kuachana na yale mabaya. Mungu anatupenda sana mpendwa Pastor Hananja. Mungu anatupenda, anatamani tutubu, turudi. Kwa hiyo nakusihi, kama umefanya hivi ukiwa haujui, rudi kwenye kujifunza kwako, fanya utafiti hiki kitu. Ukishakigundua tu, mwambie Mungu, nimekukosea, nisaidie niweze kurudisha wote waliosikia yale maneno, niwaambie ninaamini Sabato, watu waende kusali. Kando na hapo, Mithali 29 aya ya kwanza anasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika kabisa. Kando na hapo, iko hukumu inakuja, lakini sikuombei ifikie huko, na kuombea kwa Mungu akujalie uweze kurudi. Mungu anatupenda mno. Kitabu cha Mika sura ya 7 aya ya 9, yale aya ya 19 pia inazungumzia toba. Mika 7 fungu la 19, Biblia Takatifu inasema hivi: atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao wote katika vilindi vya bahari. Mungu ameahidi kutusamehe. Mungu ameahidi kukusamehe. Mungu ameahidi kunisamehe. Pale tunapokosea, umewaelekeza watu ndivyo sivyo, basi tubu ukarejee. Na Mungu anaowapenda wote anawakemea. Kwa hiyo mpendwa Pastor Hananja, ni kushauri urudi kwa Bwana wako Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa Sabato na sio Bwana wa Jumapili wala sio Bwana wa Ijumaa. Yeye ni wa Sabato. Na wewe unayeongozwa na Pastor Hananja ni kwa sababu tu amekosea mahali, lakini zingatia hiki kitu. Pastor Hananja hana nuru ya Sabato ya Mungu. Na kusihi wewe unayesikiliza wewe na unafata Pastor Hananja, kama ukakubali kuongozwa naye mkaingia huko na hana nuru, utaenda kuangamia naye, utaenda kupotea naye. Isaya 9:16 imesema hivyo. Na hao walioongozwa na watu hao wote wataangamia kwa pamoja. Na kusihi sana tena ukaanzie 9:14 Isaya ukasome. Jifunze pia na wewe ndugu yangu mpendwa, jifunze uweze kuelewa nini yaliyo mapenzi ya Mungu, na Bwana akubariki na akujalie kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe tunapoenda kuhitimisha. Na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi wako. Ujumbe huu ambao tumejifunza na watu wako, kila mmoja atakayesikiliza na kusii umbariki, mjalie na umuongoze, umpatie maonyo haya, wasaidie, msaidie hata Pastor Hananja na wafuasi wote wa Jumapili, na wakabidhi mikononi mwako. Wafungunulie hii siri waweze kuielewa, wafunulie katika akili zao ya kwamba shetani anayo mamlaka yake ya utawala wake ambaye ni kutunza Jumapili kama siku ya ibada, na ni mipango yake, ni mitego yake watu wote waachane na Sabato yako takatifu, siku inayokutangaza kuwa muumbaji, siku inayotangazwa kuwa ni ya utakaso. Baba, wasaidie kuielewa watoto wako. Ujumbe huu uwafikie kila mmoja atakayesikiliza na umbariki kwa baraka zako za kiroho zaidi, ili jina lako likainuliwe. Tumeomba tukiamini ya kuwa hata mimi ambaye nimetoa huu ujumbe, Baba, ni msaada tunahitaji kutoka kwako, kwa sababu si kwamba mimi nimekamilika, ila nahitaji neema na rehema zako. Naomba pia uwe pamoja nasi, tujalie Roho wako Mtakatifu, Tupatie maisha ambayo ni ya kuenenda sawasawa na mapenzi yako, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Mpendwa, nikushukuru, nikukaribishe sana usubscribe chaneli hiyo na uendelee kufuatilia masomo mengine, lakini pia huu ujumbe ushare kwa wengine, na Bwana akubariki.